Nimefurahi sana kupokea ugeni wa mkuu wa shule ya sekondari ya Pamoja ambayo ni shule yetu mpya sasa hivi na kidato cha pili. Ni mojawapo ya shule ambazo serikali ilizisajili mwaka uliopita. Nimevutiwa sana na ubunifu wao. Shule imekuwa na mkakati huo kwamba ili kuhamasisha zaidi wanafunzi, basi kila mtihani unapofanyika wale watoto wanaofanya vizuri na kupata A kuanzia masomo 7 na kuendelea, huwa wanafanya ziara ya kutembelea viongozi mbalimbali na kutembelea maeneo mahususi kwa ajili ya kwenda kujifunza. Kwa hiyo leo nilikuwa nimetembelewa na wanafunzi ambao kwa mtihani wa mkoa ambao mkoa wetu wa Arusha uliuanzisha, ambapo shule zote za serikali na za binafsi, za msingi na za sekondari zimekuwa zikifanya mtihani wa pamoja katika mihula yote miwili, muhula wa kwanza na wa pili. Sasa shule hii ya Pamoja katika mtihani wa muhula wa kwanza kidato cha kwanza, watoto wameweza kufanya vizuri na kupata division 1 ya point 7. Kwa kweli swala hili limenivutia na ni ubunifu mzuri ambao unaweza ukawahamasisha wanafunzi na vile vile ukaongeza kiwango cha taaluma. Nitoe rai kwa shule nyingine zote za sekondari na msingi katika halmashauri ya wilaya ya Meru kuiga mfano huu, na naamini kwa kuhamasisha wanafunzi na kuwapa motisha kiasi hiki itasaidia sana kuinua kiwango cha taaluma katika shule zetu na vile vile kuwasaidia wanafunzi kujijenga katika msingi bora huu wa masomo yao ili waweze kuwa raia wema baadaye na wawe msingi wa kujenga taifa lao.
Nimekuja na hawa watoto kwa lengo kubwa la kufanya motivation kwao, kwani hawa wanafunzi wamefaulu katika mitihani yao ya mkoa, mtihani wa terminal. Kwa baada ya matokeo kutoka, tulikubaliana na hawa wanafunzi kwamba wale watakaopata division 1 ya pointi 7 basi tutafanya motivation ya kutembea, gharama zote itatolewa na shule, na watapita kwenye taasisi za elimu ambazo zinafanya vizuri, na pia watapita kwa viongozi wa serikali kama tulivyokuja leo kwa mkurugenzi. Lengo hii yote ni kufanya motivation kwa hawa vijana, na kama mkurugenzi alivyowapa uhuru kwa kuuliza maswali direct kwake, kwa hiyo imewapa fursa kuwa na amani na kujisikia kwamba wakumbe wao wanaheshimiwa popote pale wakifanya vizuri. Na tulipokuwa tumeondoka shuleni, wengi wametamani safari kama hii ya leo, na naamini kwamba tutakaporudi watasoma kwa bidii na watapeleka taarifa iliyo nzuri. Na lengo kubwa pia ya motivation kwa wanafunzi kama hawa, nilichokiona mwanafunzi anapofanya kitu kizuri pale shuleni, hasa kwenye taaluma. Taaluma ndio boni na jicho la taifa letu na la shule. Na malengo kwamba mwanafunzi anapofanya vizuri kwenye taaluma yake, basi na shule inapata credit kubwa, halmashauri inapata credit kubwa, mzazi anapata credit kubwa, na taifa inapata credit kubwa. Kwa hiyo motivation hii tumeiona kwamba inasaidia kwa wanafunzi wengi kusoma kwa bidii na kwa kushirikiana. Kwa ujumla wanafunzi hao walifaulu katika mtihani wao wa mkoa wa terminal ambao umefanyika kwa shule zote ndani ya mkoa wa Arusha, shule za serikali na shule za private. Na matokeo haya iliyowaleta hao vijana kuja kwenye ziara hii ni matokeo yao ya ndani. Baada ya mtihani kusahihishwa, hao wanafunzi tulikubaliana atakayepata division 1 ya pointi 7 ndio anapata privilege ya kuja kwenye ziara. Lakini kwa ujumla hali ya matokeo pale shuleni inaridhisha. Tumeishia division 2. Wanafunzi wengi wameishia division 2 kwenye huu mtihani wa mkoa. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo katika 1 kumewacha wanafunzi wengi wa division 1 ya pointi 8, pointi 9, pointi 10, lakini hawa ni division 1 ya pointi 7 tu.
Jumla wanafunzi waliofanya mtihani wako 98.
Mbinu zilizonisaidia mimi kuweza kufaulu mitihani yangu, cha kwanza kabisa ni nilijikabidhi mbele zangu mbele za Mungu. Na pia kitu kingine ni ushirikiano mimi pamoja na wanafunzi wenzangu, ambapo pale nilipokuwa nikifundishwa kitu chochote, nilikuwa ninaenda kuwafundisha wanafunzi wenzangu ambao hawajaweza kuelewa ili na mimi niweze kuelewa zaidi na zaidi. Pia kitu kingine ni kutokuwa na uoga, ambapo pale nikishindwa kitu naenda kumuuliza mwalimu. Kiukweli mimi nilichokuwa nakipenda kukiomba serikali ni kwamba tulikuwa tunaomba serikali iendelee kugawa elimu bure kwa sababu elimu bure inawezesha wanafunzi wale ambao walikuwa wanarudishwa nyumbani kufuata michango kusoma kwa amani, na pia inawapunguzia hofu wazazi.
Mbinu niliyotumia kufaulu ni kwamba cha kwanza nilikuwa namuomba sana Mungu, na cha pili nilikuwa napenda kuwasaidia wenzangu, kwa sababu ninapoendelea kuwasaidia ndo ninapoendelea kupata fundisho zaidi. Kwa hiyo ndo mbinu nilizozitumia. Nimefaulu katika mtihani wa mkoa na masomo niliyofaulu masomo ya science na pia nikafaulu na masomo yote kwa ujumla nimefaulu.